Uwe kivumbi
Kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani, kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi we kivumbi kwenye kivumbi
Kwenye utaona.
Ma huku kaka na dada nusura kuoana, kiuliza sababu weti hawaja wekisa zamani wazazi walichitiana. We mume alienda kazini, nyumbani kacha mkewe, we kumbe mkewe na mpenzi mwenginewe.
Baba
Ile kurudi kazini mimba amepewa, na naye bila ya kujua akaipokea, akamlea na mwana hadi amekuwa.
Yaani kwanza
Ona kuna mengi ya
kwenye kivumbi
sasa hivi shangazi anakupenda sana.
kujifunza mundani. Huenda ni wivu mapenzi ulitaka kuzua vita bwana, kwenda kazini kurudia na mkuta bwana, kuuliza maswali majibu alikosa bwana, mwanzo wa shari vita kutaka kuwana.
Yaani baba kwanza yaani ukikosa nyumbani.
Kivumbi
Kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya
kwenye kivumbi
Lakini sasa hivi shangazi anakukosa
kujifunza mundani. Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu agombane na ifi zake.
sipati. Kwa hiyo sijakaa kwenye nyumba
Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu kugombana na ifi zake mama. Na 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 na, kuna mengi ya kujifunza
kwenye kivumbi
watu wa kwanza.
mundani.
We kivumbi
Ndoa kitambo sababu kijana yule pale na yeye hapo kuamua.
Hivi mapenzi upofu, uchizi au kichaa, eti mpaka ndugu yake roho inauma.
Uwe kivumbi tifu.
Bwana Mungu wa ajabu sana. Nikiuangalia huu mti una umbile dogo tu la kawaida, lakini umebeba mzigo mkubwa.
Huu mti unavyouona na maisha ya binadamu ni sawa sawa. Binadamu unaweza ukamwona anatembea, lakini amebeba mzigo mkubwa sana pasi na wewe kuuona, lakini katika akili yake na moyo wake kuna mizigo mikubwa kama haya matunda.
Hiyo sasa. Na ni kweli unachosema. Nakumbuka kuna histori moja nilisikiaga sikiaga, lakini kuna bwana mmoja pale Kariakoo alikuwa na kichwa kikubwa. Yaani jinsi tu alivyozaliwa, amezaliwa hivyo, ana kichwa kikubwa sana kuliko umbile lake.
Ndio, ndio.
Akapewa filimbi kwa sababu ya ulinzi na usalama wake. Basi yule bwana alikuwa akitembea anazidiwa uzito, anadondoka. Basi akidondoka anapiga filimbi ile pipi pipi, watu wanamkimbilia, wanamshika kichwa kile, wanamuinua, afu anaendelea na safari.
Hii nayo. Haya tuyaache hayo. Bwana, mimi nimekuita. Umeona haya maandalizi tunayofanya?
Nimeona inshallah, inshallah Mwenyezi Mungu kidogo amekujalia, maana wakati tuliokuwa nao sasa hivi kujenga
Haya maandalizi ni kwa ajili ya ile shughuli
ya Bi Aisha.
Kwa maana hiyo nakutegemea ndugu yangu. Kutakuwa na maturubai hapa, kuna vitu vya kusogeza sogeza na wageni jinsi ya kuwapanga. Wewe ni mwenzangu.
Ah, bwana wewe vipi mwenzangu? Mbona natuma watu chungu mzima, mshenga, baba, ndugu yangu, urudi nyumbani, lakini una kimya mpaka dakika hii, hata dalili ya kurudi una. Haya, kulikoni?
Naomba nikuulize. Wewe ulikuwa unajua nakuja huku. Usipige simu. Ah, ungekuja ungenikosa. Uone kama ungehangaika bure.
Yaani mimi sioni hata tabu kuhangaika kwa ajili yako. Mimi naona sawa tu.
Au ulikuwa unafanya hivyo unategemea pengine utamkuta mtu.
Sina hata mawazo, ila ningemkuta pangechimbika bila jembe.
Kweli ulinitumia watu, lakini salamu zikarudi. Nilikwambia mimi nitarudi, kuna mambo namalizia malizia tu. Lakini sijui kwa nini uniamini. Mambo yangu naweka sawa, nitarudi tu.
Hii too much mume wangu. Tangu ulivyosema unarudi, kila siku nitarudi, nitarudi, umekaa kama Yesu. Kila siku anasema nitarudi, nitarudi, hatumuoni mpaka leo. Ndio wewe. Kweli ndio roho inavyotaka namna hii.
Unajua kuna watu mimi nafanya nao biashara. Hapa kuna utulivu. Karibu na mezana nao. Ningemalizana nao, nitarudi tu, wala usio na wasiwasi.
Na wasiwasi kila siku bwana.
Bwana wewe twende tu nyumbani, utarudi lini bwana?
Haya. Pamoja nawe basi. Mimi nakuomba naomba nipe siku mbili tu.
Siku mbili? Ah, mimi siku mbili kwangu naona kama miaka 6 tena. So mwaka mmoja 6.
Unajua mke wangu unashindwa kuniamini. Ukweli nipe siku mbili mimi nitarudi. Najua kweli ulinikosea. Mimi nilivyojua nini mapenzi, mapenzi maana yake nini kama utaulizwa. Lakini kwa kukusaidia, mapenzi maana yake jambo la mwenzio lione kama la kwako wewe. Furaha ya mwenzio inakuwa kama yako. Mwenzako alipata matatizo, tatizo lile vile vile linakuhusu. Ukimwona mtu kwenye mapenzi, labda mfano mmoja anaumwa, anashindwa kula, lakini mwenzake anakula, anashiba na chakula cha mwenzake anakula, kwa mapenzi hamna. Mwenzako kama anashindwa kula, wewe vile vile hamu ya kula inakushinda. Mimi nina matatizo, mtoto nahangaika naye. Wewe ulikuwa jibu wako naye ungekuwa bega kwa bega pamoja na mimi, lakini kwako wewe yote ilikuwa hakuna hayo. Unaona? Mpaka unafika kunifungia mlango kweli kweli. Mambo ngapi mimi nimekustumilia? Mimi kwa sababu nakupenda wewe, nilipenda mpaka mtoto wako. Mtoto wako Msafiri ananitolea jeuri, ananijeulia mimi. Hataki hata shikamoo yake kunipa. Lakini mimi navumilia. Na bado niko tayari mimi naomba nimrekebishe ili arudi katika mstari. Nilifikia mimi nilimwita Msafiri, wewe sijakwambia bado wakati kipindi hicho. Anataka biashara gani mimi nimfanyie? Anataka nini? Lakini akanijibu majibu mabaya na wala sijakasirika. Mbona nikuvumilia? Wewe umeshindwa kunivumilia kwa kitu kile pale tu. Ninakwambia, unataka nimtupe katika mtaro. Sasa mimi si niko jela mimi.
Kwa mimi usijali. Kwanza sina budi kusema shukrani kwa sababu ndugu yangu umenichagua mimi ni mtu muhimu.
Ndio.
Na mimi najisikia kabisa katika watu na mimi nipo mtu ambaye nathaminika na alikwa katika mambo kama haya.
Sawa sawa.
Nashukuru sana.
Sasa kipindi kile wewe ulitaka nifuatane naye yule bwana Tila. Sasa wewe wafikiri ingekuwa nini sasa? Leo angetukwamisha yale.
Yule ana yule primitive. Unajua kuna mtu unaweza kukuta anatembea vizuri, kavaa nguo mzuri, kashika gazeti, kapiga suti safi, ana peni kaiweka hapa, ana simu kubwa, akivuka barabara anaangalia kulia, anaangalia kushoto. Ukaona huyu mtu ni mtanashati sana.
Kumbe hamna kitu.
Kumbe unaweza kukuta ni tapeli wa kutosha. Unaweza kukuta kwamba aliugua kapata afadhali tu, au unaweza kukuta kwamba yani yeye maisha yake ni mbabaishaji babaishaji tu, ila amejiedit ili aonekane yeye ni mtu wa maana katika.
Sasa hapa Tanga haji tena yule. Hata kanyaga hapa Tanga.
Sawa.
Kama nilivyokuambia. Kwa sababu tukimwachia akija hapa Tanga, hata hii ndoa mtoto wangu itakuwa iko mashakani.
Eh bwana, si uongo.
Umeelewa?
Na sio na athari ataleta sio kwa mtoto wenu tu. Yule ataleta athari hadi kwa watoto wengine, na ameshaanza kuleta athari.
Kwa sababu atatiatia maneno vurugu vurugu, atamvuruga akili mtoto wangu, na maana ndoa yake itayumba sana. Kwa sababu ataanza kutia chokochoko, huyu na mumewe itakuwa hawataelewana Mwisho wa siku itakuwa ndoa ina mashaka.
Kabisa, si uongo.
Kwa maana hiyo hata kanyaga tena, kama nilivyokuambia.
Lakini ndugu yangu, katika mazingira yako uliyoyafanya ya nguvu za kiza, utakuwa umempiga kipapai, eh? Yaani kwenda mwana wa kwenda.
Afilie huko huko mbali.
Hilo kidogo umefanya afadhali.
Mume wangu mimi sikuwa na nia mbaya. Yaani tatizo wivu. Yale maneno yote yalikuwa ni mapenzi, yani zile ghadhabu za wivu. Nakupenda mume wangu. Sasa mimi kirahisi rahisi tu, yani nikubali nilainike, ni kitu kigumu sana. Wewe unajua nafsi ya kupenda, si unaielewa vizuri? Kwa hiyo yale yote ni mapenzi mume wangu. Naomba tu nisamee. Tufanye yameisha, wewe rudi nyumbani, tuangalie mengine tena yalokuwepo. Hayo tuyaache tena, ishapitwa.
Mimi nimekusamehe. Mimi nimekusamehe. Wivu kwa mtu unampenda ni wajibu. Binadamu sifa yake ni kukosea. Ila kusameheana vile vile kupo. Mimi nimekusamehe mke wangu, nipe siku mbili nitarudi. Hamna tatizo.
Kwa hiyo mume wangu umenisamehe kilillahi kabisa.
Kabisa kabisa.
Yaani yamepita kabisa.
Na laiti kama ndio moyo ungekuwa na zipo, ningekwambia fungua uangalie.
Unajua nina wivu mimi, sina raha. Unajua nikifikiria huko hoteli naona kama kuna watu wanakuja au kuna mtu wako.
Aje nani huyu? Na ndio maana umekuja bila taarifa, hujamkuta mtu yoyote huko ndani. Makama wewe mnafanya mambo kama hayo ya kazi gani? Mimi mwenyewe roho yangu ni wewe tu. Siwezi nikabebeka na mtu mwingine tena.
Na ningekuta mtu kule pangechibika bila jembe huko ndani.
Mimi nafanya biashara. No bwana. Kuna watu, kuna mambo mengine tunaelewana nayo, lakini wewe niache siku mbili tu, mimi nitarudi. Siku mbili ni nini? Fanya kama ni labda nimeenda Dar es Salaam na kesho kutwa narudi.
Biashara ipi ambayo mimi sijui, afu toka lini hiyo biashara? Baada ya kutokea matukio ndio umeanza biashara mwenzangu.
Mimi wakati natoka Dar es Salaam, wale watu nishaongea nao kuhusiana na biashara. Na bahati mbaya sasa nafika nyumbani narudi na mtoto. Kurudi na mtoto ndio kisanga ikaanza.
Haya, nipata muda gani huko kama nawe tukaongea mambo hayo? Mpaka nikwambie habari za hapa hizi. Kwa hiyo niko hotelini, hao jamaa ndio wanashughulika nao, lakini wamekuja, wameenda Mombasa, baada ya siku mbili watarudi, tutamalizana. Basi narudi mke wangu.
Siku mbili kwangu naziona kama miaka 6 kwa kweli. Je, nimekumisi sana mume wangu siku nyingi jamani. Eh?
Ni kweli mke wangu. Mimi nimekumisi.
Chini. Sina hamu hata kuondoka, nitakaa naye tu mume wangu. Nimekumisi hatari yani.
Ni kweli. Mimi mwenyewe hivyo hivyo. Kukushika kushika kote bado hujaamini tu.
Siamini kwani kunishika ndo sababu hiyo. Sio sababu wala nini. Acha masiara bwana, mfanye rudi nyumbani.
Siku mbili nitarudi, siku mbili narudi mke wangu kweli tu.
Kweli?
Kweli.
Na wasiwasi unajua.
Wasiwasi wewe umekuja bila taarifa hapa. Si ungemkuta mtu hapa.
Ah, imekuja makusudi.
Ah, mema kama haya tena nifanya mambo hayo.
Hii wafikiri masiara nini? Mzee bonge la mzee HB wa maana nje inawezekana na jimtu usiku lajiingiza hapa.
Ah. Hakuna, mimi kwako sipindui.
Kweli?
Wallahi bilahi. Kwa kweli sipindui.
Usinifanyie namna hiyo mwenzio.
Sikufanyia hivyo.
Sili nikashiba huko nyumbani mimi.
Mimi mwenyewe roho yangu wewe. Wallahi bilahi.
Mama yangu eh.
Ah, jamani.
Ah, basi mimi ngoja niende.
Basi haya.
Ah, lakini naenda kiroho chote kiko huko nyuma.
Ah, usijali mke wangu.
Mtume wangu Mungu wangu akinyanyuka pia miguu kama imeshikwa kama vile nikae tena. Au rudi nikae basi nakaa kidogo tena.
Ah. Ah, kidogo.
Eh? Ah.
Kama vile wewe utaongeongea tu. Mimi nitarudi mke wangu kesho kutwa.
Eh?
Siku mbili tu nipo.
Kweli?
Kweli narudi.
Ah.
Yale yote yameshakwisha, tushasameheana.
Mm.
Najua ndo kupenda.
Ah.
Mtu kama huna wivu kusema ukweli, unapata dhambi kwanza.
Mm.
Lakini sio ulizidisha.
Nasema leo baby umenisurprise kinoma, yani siamini.
Kuongea tu kisa kwa mwanamke wako tu yupo babu.
So achana naye bwana, mbona unaanza kuongelea mimi sirudi matapishi unajua.
Hapa akija fikiri utamkataa?
Namkataa, sasa nisimkatae kwa nini? Nyota yake ishafifia, lazima niachane nayo, ushaona? Ishaniharibia sana future zangu.
Haya bwana. Hamna shida. Si nimekunogesha? Na leo pia siondoki. Nabaki hapa hapa. Siendi nyumbani, siendi wapi.
Ah, kumbe.
Siendi kokote.
Basi poa, itakuwa nimefanya jambo la maana sana kwa sababu bado nimekumisi.
Za asubuhi.
Safi.
Salama, au vipi?
Poa. Udugu wangu. Vipi?
Mbona yeye tena asubuhi asubuhi kwetu hapo wenyewe tuko na mahaba yetu jamani?
Hebu amka mara moja kwanza hapo. Tu amke hapo mara moja.
Ah, bwana mimi basi amke mwenyewe.
Kwani wewe vipi wewe mtu wa matangazo au?
Ah, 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 oh, oh, oh.
Ume mke wangu.
Abe.
Peleka vyombo uje mara moja.
Oh, ah, mm, eh.
Ume mke wangu. Nimekuita hapa, kuna mambo sielewi kabisa hapa ndani.
Vitu gani hivyo?
Ya marafiki zako kuja hapa kufanya kama danguro.
Danguro?
Ndio. Ya wanaume zao kuja hapa nyumbani, kuachia uhuru, wanawasha TV muda wajisikia wao. Ina maana gani?
Nimetoka huko nimepata umbea kwa Mishi anarudi. Unanielewa vizuri? Mishi anarudi. Kwa hiyo ingia ndani, kabebe kila kilichokuwa chako. Tuondoke. Hapa mna usoko pa kukaa tena hapa.
Hapa ndo nishafika. Hapa ndo kwangu nishafika. Sijui umenielewa? Nishafika.
Basi sikia baby, nenda hata mara moja basi mimi nitakupitia waya kwenye simu.
Niende mara moja wapi? Ushanichezea tayari. Yaani ushafanya unavyojisikia. Umemsikia Mishi huko, akili yote ipo hapa. Hivyo kwa Mishi siendi kokote.
Udugu wangu, tuondoke. Maana ataja kupiga kuumize. Mwenyewe mweupe, mtoto mashallah, akikutana na yembe hapo usoni, huyu atabaki na Mishi yake, atabaki na nini?
Naondoka hapa. Halijaisha. Yaani mpaka liishe. Sijui unanielewa?
Basi sawa basi sikia, mimi nitakupitia waya, nitajua ninapanga vipi basi.
Twende udugu wangu.
Yaani watu wengine.
Au ukienda kwao unafanya kama hivyo?
Hapana mume wangu.
Hapana, maanake umefunzwa.
Mimi hata hiyo hali naiona kwa kweli. Ila yani nakosa jinsi ya kuambia, ila nitawaambia.
Hii ni nyumba ya mke na mume, sio danguro. Umenielewa? Sasa waambie wanapokuja hapa wawe na heshima na adabu, wajue wanaenda kwa nani na nyumba ni ya nani. Utaja kuniona mimi mbaya.
Sawa.
Nisikilize sasa. Sitaki kuiona tabia hii nyumbani kwangu. Umenielewa? Na pindi vitu kama vikijitokeza tena utaniona mimi mbaya.
Sawa, nitawaelezea.
Oja. Odi.
Mani Belo.
Ndiye mwanangu Roja.
Vipi mzai?
Hakika.
Ah, kama kawaida.
Vipi mwanangu Roja, shemu yupo mwanangu?
Da, ametoka, sina jua nabii mkubwa ameenda kwenye sherehe zao huko, sina jua ndio leo anageuka.
Ah, bora pia mwanangu juzi aniletea dharau kweli pale.
Hamna mzoee, da alitoka siku ya tatu leo. Na yaani kama ndio sidhani kama angekuwa ndo mke wako, yani ungeachana naye kwa sababu wewe sio mtu wa kuongea sana.
Ah, mimi ndio maana sifagilii mademu mwanangu, unajua siwazi yani.
Alikuja ule manzi jana Shamimu, si unajua nilikuwa usiku mzima naeka mwili sawa.
Udugu wangu. He. Yaani leo ungemuona shemeji yako alivyofura. Sura kainunisha. Kafura mwanaume yule. Yaani ikopo natetemeka. Wajua kufura? Wajua maana kufura? Kanuna. He.
Kisa dada.
Ni hao mashoga zangu wanokuja hapa nyumbani.
Nilikwambia dada yangu, wale sio mashoga. Mashoga majimama watu wazima. Miuso imekunjana. Sura zina krimu kibao. Yaani nilikuwa nawaona hapo kija nyumbani. Wamekaa hapo nikiwasalimia salamu mara nyari, mara sio nini. Yaani kinachofuata, yaani nitapiga full stop, hamna kukanyaga hapa kwetu.
Yaache bwana. Mwanaume kagomba. Humo ndani mwafanya danguro, sijui nini na nini, wakija huyu mwingine kajitupa kwenye kochi, huyu mwingine kasha TV, wengine waweka miziki. Dada kafura. Kaniambia yani wakija tena hapa. Yaani wakikanyaga tena hapa nyumbani. Kazi ninayo.
Mwanangu mbona wewe unanishangaza? Vile demu wako alivyokuwa mkali vile, au sio?
Hamna, si unajua sisi tunaenda kwa target, masniper, ni wawindaji. Kwa hiyo mwindaji anakupo analenga kwanza afu ndo anafanya yake. Ndio maana nikaacha kwanza niachie mjengo, mimi nichinje.
Mwanangu nimekubali. Kweli sniper.
Ndio hivyo kaka, tupo.
Sema mna noma. Mimi sio nimekutokea tu maskani kama hivi maana kule mtaani huonekani, unajua.
Da kaka, mimi nitakuja kukimbiza pale, si unajua. Sema ndio hivyo tu, kuna mambo yameingiliana, si unajua. Pale mloka nao anakimbiza kimbiza, nataka jioni akimcheki tuangalie tuna mshua tunamlindaje.
Ah, baridi mwanangu, mimi ngoja nikuache ni zangu mtaani.
Haina noma Blaza Belo hapo hakika, mimi nipo mtaani hapa.
Ah, poa poa, demu wako ataniletea dharau, mimi nipite.
Ah, usiogope mzoee tu bwana.
Au sio?
Eh, mzoee tu.
Poa, hamna noma.
Haina noma kaka.
Yaani hapa cha kufanya, nienda nikafuate huko huko. Niwaelezee tu wasije tu wakapanyaga tena hapa. Maana kitakuwa kizaazaa.
Bado hujasema. Tena twende tukawakomesha wote wawili. Yaani wakija kukanyaga hapa utaona cha mtema kundi.
Yaani hata sijui hata nikuelezeje hapa nilipo. Sijui ndo nitapigwa, sijui ndo nitapewa talaka, mimi hata sielewi.
So kupigwa. Kupigwa? Ehe! Shoga yangu taraka nginja nginja mama yaja. Jiandae sasa. Ukinini mashoga zako wakija tena hapa kwenu mama. Mlombelo na mabegi yako waenda kule.
Huku kaka na dada nusura kuoana, kiuliza sababu eti hawajajuana, wekisa zamani wazazi walichitiana. We mume alienda kazini, nyumbani kacha mkewe, we kumbe mkewe na mpenzi mwenginewe. Ile kurudi kazini mimba amepewa, naye bila ya kujua kaipokea, akamlea na mwana hadi amekuwa.
Kivumbi
Na mengi ya kuona, Kwenye Kivumbi Kuna mengi ya kujifunza mundani. Huenda ni wivu mapenzi ulitaka kuzua vita bwana, kwenda kazini kurudia na mkuta bwana, kuuliza maswali majibu alikosa bwana, mwanzo wa shari vita kutaka kuwana.
Kivumbi
Kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye Kivumbi
Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu gombane na ifi zake. Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu kugombana na ifi zake mama.